Tutu Max Nzengeli, dude ndio linavyopigwa vile kaka, wallahi wa billahi na kuwapia. Kuna maneno yameongelewa sana, usajili wetu umepoa, watu wamekaa kimya. Kuna timu zilikuwa zinatangaza sana usajili. Young Africans na rais wake Engineer Hersi Said wakakaa wakasema akili mtu wangu, wakamleta Max Nzengeli mpia, hakuimbwa sana kwenye usajili. Tukasema huyu tusimpe pressure, huyu tumwachie aweze kucheza mpira, afanye kile ambacho anaweza kukifanya. Hakika hakuna ambaye alikuwa akiamini pale uwanjani ile pasi ambayo amepiga Max ilipitaje. Anayejua ni yeye na Musonda ni miongoni mwa watu ambao wanashangaa kwanza ile pasi imepitaje, kama ambavyo sisi tunashangaa. Quality ya hali ya juu kabisa. Lakini unapozungumzia kikosi cha Young Africans cha sasa hivi unaweza ukazungumzia kwa namna mbili: wanaokuja watake kikosi cha kwanza au kikosi cha pili, wachague wao, kwa sababu mpaka Ngushi umemwona namna ambavyo alikuwa akidribble, ametoa nafasi. Ni basi tu Mauya, kuna muda mtu unakosea, unajua Mauya kazoea sana kukaba, alishindwa kuliona vizuri goli ambalo lilikuwepo. Lakini ndugu yangu, kwa kikosi hiki cha Young Africa, bila shaka hata mashabiki ambao wanaipenda Young Africa wanatamani tarehe 9 iwe hata leo, twende tukacheze Ngao ya Jamii mechi yetu ya kwanza na Azam FC, twende tukamuoneshe kwamba sisi ni Young Africans, sisi hatujakwenda nchi yoyote, tumeweka kambi Avic Town, tunaendelea kujipika na inshallah tunaenda kufanya vizuri kama ambavyo tunafanya vizuri kila siku.
Uwepo wa MVP Pacome, lakini vile vile MVP wa msimu mmoja uliopita Mbappe wa Kongo, lakini Skudu Makudubela. Hii inaashiria nini kuelekea msimu unaofuata?
Quality huwezi, kama huna quality huwezi kucheza Young Africa. Kama huna kikosi kizuri, kama huna quality ya kucheza mpira mzuri huwezi kucheza Young Africans. Umemtaja Skudu Makudubela, Skudu Makudubela, jamani huyu mtu mpaka unamtaja Skudu wa mapiano, unaweza kumuita Skudu wa mapiano, Skudu raha, waziri wa raha ambaye anawapa raha wananchi. Na uzuri kwamba Skudu ameshajua sisi wananchi tunataka kitu gani, ameshajua vitu tunavyovipenda, tulivyomtambulisha tu pale akapewa mpira akafanya akauchezea kwa mkono kwanza. Unajua ule kuna kaonyesha moja moja, maudambe akawa mengi pale, kile ndicho ambacho amekifanya. Lakini Skudu ameonyesha kwamba sio tu kuchezea mpira. Tazama ambavyo attempt amezifanya leo katika uwanja. Tazama pasi ambazo alikuwa anazitoa, cross ambazo alikuwa anatengeneza, lakini anahusika katika mashambulizi. Quality ya hali ya juu kabisa. Umemtaja pia Pacome Zouzoua, yeye ambaye bado hajacheza leo hakupata nafasi kutokana na amechelewa mazoezini na ana maumivu kwenye kisigino. Mwalimu akasema Pacome utacheza mechi zijazo, mechi zipo nyingi sana, lakini ni MVP. Kikosi cha Young Africa kinashamiriwa na ma MVP wengi sana.
Benchi la ufundi jipya, takriban wachezaji pia 7 ni wapya. Hii ni kama mnaanza upya kwa sababu ni vigumu kwenda kuanzia pale ambako mlishia mwaka jana, msimu uliopita.
So vigumu hata kidogo. Alivyoondoka Profesa Nabi aliacha ripoti yake pale, na alivyoingia Miguel Gamondi akaja na kuipitia kwanza ripoti ya mwalimu, na ndio maana amefika mazoezini akawaambia wachezaji chezeni kama ambavyo mnacheza kila siku, na kweli wamecheza, amewaangalia. Na uzuri Gamondi pia amewasifia wachezaji ni wazuri. Yaani sio tu wachezaji wamemsifia kocha ni mzuri, Gamondi pia amewasifia wachezaji ni wazuri. Wallahi nawapia Young Africa msimu huu kuna timu itajuta kucheza ligi kuu ya NBC. Kama huyu Kaizer amefanywa hivi, je, mwenzangu na mimi ndio umepanda ligi msimu huu? Astaghfirullah.